Baada ya shutuma nzito kuelekezwa katika jeshi la polisi nchini Tanzania likidaiwa kuwatesa baadhi ya raia katika maeneo mbalimbali nchini kwa kuwakamata na wengine kubambikiwa kesi kinyume cha sheria, jeshi hilo limejitokeza hadharani na kudai kuanzisha rasmi uchunguzi wa malalamiko hayo.
Katika mitandao miwili tofauti ya kijamii zimeonekana taarifa za wananchi wakilalamika kuwa wamefanyiwa vitendo vilivyo kinyume na sheria na kinyume na haki za binadamu na baadhi ya askari polisi. Wananchi hao ni pamoja na Gertrude Masanja anayelalamika kufanyiwa hivyo huko mkoani Kilimanjaro. Pia mwananchi aliyetambulishwa kwa jina la Kalamba anayelalamika kufanyiwa hivyo huko mkoani Dodoma. Jeshi la Polisi limeziona video za malalamiko hayo na limeanza kuyafanyia uchunguzi malalamiko hayo kwa uzito mkubwa. Ili kuhakikisha haki inatendeka, Jeshi la Polisi litashirikisha wataalamu wengine wa haki jinai kuchunguza malalamiko hayo. Hivyo, mwenye ushahidi kulingana na malalamiko yalivyowasilishwa na walalamikaji asisite kujitokeza ili uchunguzi huo ukamilike mapema ili hatua nyingine za kisheria zifuate.
Kauli hii inakuja siku moja baada ya chombo hiki kutoa taarifa kuhusu kunyanyaswa kwa baadhi ya raia akiwemo Kalamba Mnenge, mkazi wa Dodoma anayedai kukamatwa na hatimaye kufikishwa katika kituo cha polisi cha Nkuhungu mjini Dodoma ambapo inadaiwa aliteswa na kudhalilishwa. Kutoka chumba cha habari, hii ni TMC News.